Niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa wewe mtazamaji wetu wa kipindi, tunakualika sana hapa Butukoni Embu. Ukifika Embu pale kwa Kenya Power utakuta kanisa ama utaulizia kanisa inaitwa Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Hapo utakuta Pastor Stefano, Pastor Paul, Pastor Shiko, Pastor Savania na wengine wengi na washirika wetu. Tunaabudia mahali hapo. Kuja, tumekualika sana. Uko na mgonjwa nyumbani amezindikana kwa hospitali, tunakualika kwa ibada zetu za Tuesday na siku ya Friday, na tena Wednesday jioni tuko na ibada mahali hapa. Utuletee huyu mtu amefungwa, amerogwa, ni wazimu, hana kazi, hapatagi chochote, mulete, kwa sababu tunajua kwa Mungu inawezekana yote. Tunakualika sana mahali hapa. Tuko na ibada zetu za Sunday, tunaingiaga mapema, si tunaingiaga huko saa 11:30 ndio tukuje tuweze kuabudu Bwana. Ukiingia kwa kanisa ukute kuna uwepo wa Bwana. Kwa hivyo tumekualika hata siku ya Jumapili na utabarikiwa sana. Ukiwa umeangalia kipindi na uko na simu yako ya rununu, unaweza kututafuta kwa mtandao wa kijamii ule inaitwa Facebook ama YouTube, inaitwa Mount of God TV, na utabarikiwa sana. Utaona vipindi zetu hapo na utabarikiwa na Mungu na atakutenda mambo mazuri sana. Na tunataka tu watu waogope tu dhambi, tuingie kwa ufalme wa Mungu na utabarikiwa. Na kukaribisha kwa neno la Bwana. Nataka tusome kwenye kitabu cha Yohana 1, Yohana 5 mstari wa kwanza. John chapter 5, na utabarikiwa sana na Mungu. Na tusome. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwenda Yerusalemu. Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Birika ni kisima iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Tatu inasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Tano. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Sita inasema Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku mingi nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Haya, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitweke godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Nakuletea ujumbe huu nikijua ya kwamba uko na ushindi wa Bwana, lakini nilikuwa nimefikiria sana kuhusu huyu mtu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapita pita, na wakati alikuwa anapita pita kule Yerusalemu, kuna mahali ambapo kulikuwa na kisima fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati pale, mahali pale kulikuwa na kisima ambacho mara moja tu kwa mwaka kulikuwa kunatumwa malaika kutoka mbinguni, anakuja anashibua maji. Mtu wa kwanza kuingia kwa kisima, kama ulikuwa kiwete unapona, kama ulikuwa kiziwi unapona, kama ulikuwa na mashida, mashida inaisha. Yaani kulikuwa once per year. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yule angeponywa alikuwa tu ni mtu mmoja, si watu wawili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hii jambo likahuzunisha moyo wangu sana.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kuna malaika anatumwa mwaka tu mara moja, na yule atapona kwa hiyo mwaka ni mtu mmoja peke yake.
Aha.
Tushukuru Yesu sana kwa sababu ya kukuja kwa sababu ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba mtu huyu alikaa miaka 38, kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba wakati wowote ule watu walikuwa wanaleta watu wengi sana wanazunguka kile kisima wakigojea season ya ule malaika kukuja kutibua maji, kwa sababu hakuwa anakuja wakati wowote.
Aha.
Alikuwa anakuja kwa season fulani. Yaani watu walikuwa wanajua ya kwamba huu ni mwezi wa malaika kuja kutibua maji. Kwa hivyo watu wote walikuwa wagonjwa, hata kule nyumbani walikuwa wanaletwa.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema umati ulikuwa mkubwa sana wa wagonjwa, viwete, vipofu, viziwi, wote wakigojea malaika mmoja tu atoke mbinguni ashibue kisima.
Aha. Aha. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa wakati Yesu ameingia mahali pale, akakuta kuna watu wengi sana ambao wamegojea malaika akuje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikwambia hauwezi ukakompea Yesu na malaika wa Mungu. Yesu ni mkubwa sana kushinda malaika.
Amen.
Yesu ni mwana wa Mungu, si makerubi wala maserafi, si malaika.
Aha.
Yesu ako na uwezo kushinda malaika wote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu alikuja akaona hawa watu ni wagonjwa, hawa watu wanaumwa.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wanagojea tu malaika mmoja tu, sio wawili, wakuje tu, wakuje ashibue kisima.
Aha.
Akiingia kwa kisima hivi, atigise maji, yule atakimbia wakiwa wa kwanza, atakuja apokee uponyaji.
Aha. Amen.
Atakayekimbia akiwa wa kwanza atabarikiwa, atapona, atakombolewa, atakayeingia wakiwa wa kwanza.
Aha. Amen. Aha. Amen. Amen.
Lakini wale wengine wote kwa mwaka mzima hawatapokea kitu.
Aha.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati wamekutana na huyu mtu ambao alikuwa kiwete hapa miaka 38, si mchezo.
Aha. Aha.
Watu wengi hawawezi wakagojea Mungu namna hiyo. Kugojea Mungu, acha nikwambie, si watu wengi wanaweza gojea Mungu. Kugojea Mungu si watu wengi wanaweza.
Aha.
Kwa sababu kugojea Mungu ni kumaanisha ya kwamba hauwezi ukaenda shortcut ndio upate kile unataka. Ni kumaanisha ya kwamba utasimama katika njia za Bwana.
Aha.
Kuwe na vita, kuwe na amani, kuwe na baraka, kuwe na aibu, ukigojea Mwenyezi Mungu.
Aha. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu hawezi wakagojea Mungu kama huyu mtu.
Aha.
Lakini Biblia inasema hivi, pamoja na kuzona kugojea kwake kulikuwa ni shida kubwa sana.
Aha. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Yesu aliingia kwa ile birika, alipoangalia ule mtu kwa ile kisima, akamwangalia akamhurumia.
Aha. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akauliza ule mtu swali, akamuuliza, je, wewe unapenda kupona?
Aha.
Unaweza penda kupona? Yule mtu akaanza zile story niwaambia, washeni story.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaanza kumwambia, vile umeniambia ni vizuri, lakini natamani sana kupona.
Aha.
But mwaka mmoja kuna kujaga malaika tu mmoja kutibua maji, ndio yule ataingia wa kwanza aweze kupona.
Aha. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wewe ukiingia ukiwa wa pili, ukiwa wewe unadhuoka dhuoka na kuna mwingine mgonjwa anaweza kutembea, unaweza kuishi hapo ukufie kwa hiyo kisima bila uponyaji.
Aha.
Ikiwa wewe hautapata mtu akukubeba akupeleke kwa kisima, wewe hauwezi ukapona, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanasukumwa, kuna wengine wanakuja wanachukua watu wao wanaenda mbele, kuna wengine wanakuja wako na nguvu za kuruka kwa kisima.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo mimi nimekaa hapa miaka 38 nikigojea siku yangu ya uponyaji.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Amegojea mwaka mmoja moja 38.
Aha.
Sijui ni watu wangapi, hata mimi kama tunaweza gojea miaka 38, hiyo ni kitu ambayo ni kama haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna miaka ya utoto wako. Lakini wacha nikwambie hivi, Yesu wakati alipofika pale kwa kisima, aliangalia mtu na akasikia huruma ndani yake.
Aha. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile Mungu anakuhurumia siku ya leo, na nitakwambia ni nini, na nitakwambia ni kwa nini Mungu anakuhurumia.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba alipoangalia vile amegojea miaka mingi, akaanza kumpatia story zile niwaambia zinakuwa na watu.
Aha. Aha.
Akamwambia hapa, sikiliza vizuri, ya kwamba mimi nimekaa hapa miaka 38 na kuna watu wengine ambao wanakujaga hapa pamoja na mimi, lakini kwa sababu mimi sina mtu wa kunipeleka pale kwa shimo, kuna mtu mwingine anakuja anaingia mbele yangu anapona.
Aha. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu sema no more delay.
No more delay.
Sema no more delay in the name of Jesus.
No more delay in the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema hakuna kukawia tena.
Hakuna kukawia tena.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anamwambia mimi nimekaa miaka 38 hapa nikigojea malaika akishibua maji, watu wengine wanakuja wanachukua watu wao wanawarusha kwa kisima wanapona.
Aha. E. Aha. E. Aha.
Lakini mimi ninakaaga hapa nikijaribu kwenda, kuna mtu anakujaga mbele yangu anaingia, anapata uponyaji, mimi nabaki nikiwa kiwete.
E. E. Aha.
Kuna mtu mwingine anakujaga hapa akiwa kiwete, anaingia kwa kisima, anatoka akiwa mzima, mimi nabaki nikiwa kiwete.
E. Aha. E.
Kuna mtu mwingine kiziwi anakujaga mbele yangu, anaingia kwa kisima wakati kimetibuliwa, anapona, ninabaki nikiwa kiwete.
Aha. E. Aha.
Nasema hatutabaki hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kataa kubaki hapo.
E.
Haleluya.
Aha.
Wakati Yesu alimwangalia hivi akamhurumia.
E. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ainuliwe Mungu sana kwa sababu ya kutupatia mwana kondoo.
Amen.
Kwa sababu mwana kondoo alikuja kutibua kisima kwa kila mmoja wetu.
Aha. Amen.
Sio ya kwamba unatembea ama hutembei. Si kwa sababu unaona ama haujaona.
E.
Si wewe ni kiziwi ama si kiziwi.
Aha. E.
Kila mtu ametibuliwa kisima. Bwana Yesu apewe sifa.
Aha.
Maji yako imetibuliwa na wakati wowote unaweza kuingia kwa kisima na upokee uponyaji wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema hivi, huyu mtu wa Mungu akamwambia Yesu, miaka ni 38 nikiwa hapa chini, nagojea malaika wa Bwana akiingia kwa maji tu hivi, nikijaribu tu kujikokota kidogo niingie kwa kisima, kuna mtu mwingine ameingia mbele yangu.
Aha. E. Amen. Aha. E. Aha.
Nimekataa katika jina la Yesu.
Amen.
Najaribu ya kwamba wakati malaika amekuja kubariki, ngojea miaka 20 barikiwe, lakini wakati ambapo nagojea malaika wa Bwana anapokuja kubariki watu, kuna mtu mwingine anaitaka mbele yangu.
Aha. E. Aha. E. Amen.
Napelekaga makaratasi yangu nitafute kazi, lakini wakati watu wanaenda kufanyiwa shortlist, wote wanashukuliwa, wote wanashukuliwa mbele yangu, mimi nabaki hapo.
Aha. E. Aha. E. Aha.
Nimekuja kukataa hii roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kukataa hii roho katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tunagojea Mungu sana, na kuna watu wanaenda mbele yako, malaika wa Bwana anashuka akubariki, lakini kuna watu wameenda mbele yako wakasimamisha hiyo baraka.
Amen. Aha. E. Aha.
Kuna watu ambao wamesimama mbele yako wakati malaika anatibua maji kwa maisha yako, wakati analeta ushindi, wewe unabaki pale ukigojea.
E. Aha. E. Aha. Aha.
Nasema hautagojea tena.
Amen.
Hakuna kugojea tena.
Amen.
Hatuwezi tukagojea ili hali tuko na Yesu ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba anasema, anasimulia mtu, na nataka uangalie kitu kwa kiroho, usiangalie kwa kimwili, ya kwamba malaika ameshuka na ameleta kile kitu ulikuwa unataka, lakini kuna mtu ameenda mbele yako akachukua kile ambacho ulikuwa unataka.
Aha. E. Aha. Aha.
Ya kwamba wewe unahitaji ndoa sana, lakini kuna mtu wakati malaika wa kuleta baraka za ndoa amefika, kuna mtu anakuja mbele yako anachukua ile ndoa.
E. E. Aha. E.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Kuna mtu ambaye anajua uko na kibali, wakati Mwenyezi Mungu anakuja kujaza ile mafuta kuleta kibali kwa ile mafuta, wakati ambao anakuja kuleta kwako, kuna mtu amekuja mbele yako akachukua. Hii roho tunakataa katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii roho tunaikataa, na nataka uikatae strongly.
Katika
Haleluya.
Amen.
Nataka ukatae hii roho kwa sababu hii ni roho ya kishetani, ya kwamba utaishi kusimama mahali fulani ukigojea kupatikane mlango, lakini Mungu aliashiria mlango wako kitambo, wengine wakakuja wakapitia.
E. Aha. E. Aha.
Mungu aliashiria kibali chako mbele kitambo sana, lakini mwingine akakuja akachukua kibali chako.
Amen. E.
Mungu alitumana nyota yako iwake, lakini kukakuja mtu mbele yako akazima ile nyota.
Aha. E. Aha. Aha.
Umekataa kukaa mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Tumekataa. Amen.
Nimekataa kukaa kwa mlango. Mimi lazima nianze safari, na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, ikiwa ulikuwa umekaa kwa mlango, anza safari kuanzia dakika ya sasa.
Tumekataa. Eh. Aha. Eh.
Anza safari, wasikufungie milango tena.
Aha. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ah. Amen.
Sikiliza hapa, anasema ndani ya moyo wake, na si uongo, ya kwamba mimi nimekaa hapa miaka 38.
Aha. Eh. Aha. Eh.
Nakwambia kama ni sisi tungekuwa tumetupa mikono.
Kabisa.
Tunainuaga mikono tunasema hivi tunaenda kwa mimi nasikia pasa kujinyonga.
Eh.
Mimi nasikia tu kukunywa dawa.
Aha.
Na nini miaka mbili tumepitia kwa shida.
Eh.
Tumepitia miezi 3.
Aha.
Tunasema ai, mimi sioni kama kuna Mungu.
Eh.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Na huyu mtu pamoja na uwete wake anajua ya kwamba hapa kuna uponyaji unapatikanaga.
Aha. E.
Anasema mimi nitagojea hapo.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza nikwambie hivi, kama Yesu ako ndani yako, nimekataa ufungiliwe na watu, nimekataa wafike mbele yako, nimekataa waingie mbele yako.
Aha. E. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengi sana ambao wanastahili kuwa wako mbali, lakini kuliingilia mtu kwao akaingia mbele yao.
Oh yes. Aha. E. Aha.
Mahali Mungu alikuwa amesema wabarikiwe, kuna mtu aliingia mbele yao akawapokonya baraka zao, akawapokonya kibali, akapokonya baba maisha yao amani.
E. Ah. Amen. Aha. E.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengi sana wakikutana kama msimu tunakutana wa Disemba, wanakutanaga lakini hawezi wakasikizana.
Aha. E. Aha.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Wanaongeleshanaga tu mambo mabaya na wanapiganaga, kwa sababu kuna mtu alikuja mbele yenu.
E. E.
Wakati Mungu alisema pokeeni amani, amani ikakuja ikaenda na mtu mwingine.
Aha.
Nasema hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie hapa.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikusaidie nikufanyie kama concert uelewe kile nafanya. Kuja hapa msee, kuja hapa wasee. Kuja. Kuja hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Uangalie picha mzuri sana kwa maisha yako. Tumebakisha mmoja. Nataka uangalie hapa na nataka uangalie na macho ya kiroho vile watu wanafanyiagwa na watu. Hebu jifanye kiwete. Hautakuwa kiwete. Ndio jifanye kiwete. Kujifanya tu. Ni Biblia tunahubiri. Hakuna kiwete anakaaga hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tazama hii picha na uiangalie vizuri. Mtu huyu amekaa miaka 38 akigojea kisima itibuliwe maji ndio aweze kupona. Lakini wakati malaika ameshuka, nataka malaika akishuka, nikiwaambia ameshuka, mchukue dragon na wewe jikokote kidogo, dragon uweke pale, wewe na wewe jikokote mpaka hapo mwisho wa kamati. Uangalie vile watu wanafanyiwa kiroho. Hii nakwambia ni picha ya kiroho na kuletea, uangalie na macho yako vile watu wanafanyiwa. Ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema na mdomo wake ya kwamba utabarikiwa mwaka huu. Mungu atakufungulia njia, Mungu atakuinua. Lakini watu wengine wanakuja wanasongesha mtu wao mbele. Kabla ufike kwa hatima yako, kuna mwingine amefika na amechukua. Kuna mwingine amefika na amebarikiwa. Kuna mwingine amefika na amechukua kile ambacho ilikuwa inasemekana ni yako. Semeni tumekataa. Semeni tumekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee anasema hapa, anamwambia Yesu hivi, nimekaa hapa muda wa miaka 38. Kila mwaka malaika anashuka na si uongo anashukaga. Na yule ataingia akiwa wa kwanza anapona. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fanya sasa, malaika ameshuka. Fanya malaika ameshuka. Utashuka. Hamjashika kitu. Haui. Goja, goja. Hii imechanganyikiwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia Steve na nyinyi mtachukua huyu juu juu. Mseme mmeingiza kwa kisima. Shui. Naye Paulo atajikokota kidogo akienda pale kisimani. Umeshika sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ati miaka 38 hawa mtu amekaa hapa akigojea Mungu akuje amponye. Kuna malaika anashukaga kila mwaka. Kuna malaika anashukaga kila Sunday wa kubariki. Kuna malaika anashukaga kila katikati ya wiki wa kuinua. Lakini mtu huyu hawezi akainuliwa. Mtu huyu hawezi akakombolewa. Mtu huyu hawezi akakumbukwa. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanachukuaga mtu wao wanampeleka mbele ya huyu. Semeni tumekataa. Na Bwana Yesu ainuliwe. Semeni tumekataa kwa watu kufika mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu amesema ya kwamba utabarikiwa na gari. Mwaka ujao Mungu atakupatia ndoa. Lakini kuna mtu mwingine atasikia hiyo language. Na kuna pepo ingine itaona kupitia kwa waganga, wakuja wasukume mtu wao ule wa kwa waganga, wachukue mtu wao wakuja mbele yako. Ile gari ikikuja kuletwa na malaika inashukuliwa, ushindi unashukuliwa, kibali inashukuliwa. Nasema tumekataa hiyo katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu amefanyiwa hivi, leo Bwana abadilishe. Leo Bwana abadilishe hii hali kwa maisha yako. Ikiwa unateseka na Mungu alisema ubarikiwe, Mungu abadilishe hiyo hali unapitia. Ikiwa unalia kwa maisha yako na Mungu alisema kilio ifike mwisho, Mungu abadilishe hiyo kilio kwa maisha yako. Ikiwa unateseka na Mungu alisema mateso imeisha kwa maisha yako, Mungu abadilishe hiyo hali. Nimekuja kusema hii hali isimame. Hawatatupita mbele yetu tena, hawatachukua kilicho chetu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia hapa, malaika wa Bwana sasa ameshuka. Uone malaika wa Bwana ameshuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia huyu mtu. Ule ameingia kwa kisima na tayari ashakombolewa, ashabarikiwa. Lakini ule atafika kwa kisima na hakuna kitu atatoka nayo. Atafika kwa kisima hakuna ushindi anaweza akapata. Kuna mtu anasukuma mtu wao, wakati Mungu anasema ubarikiwe, wanafika mbele yako. Wakati Mungu anasema kuna kibali, wanafika mbele yako. Wakati Mungu anasema kuna ndoa, wanafika mbele yako. Hiyo roho na isimame kwa kanisa katika jina la Yesu. Hiyo roho na isimame kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho na isimame. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba atatupatia ushindi mwaka huu. Lakini kuna mwingine anasogeshwa kwa ufalme wa shetani. Vile unaendelea kusoga kwa kisima, wao wanakuja tu wanamfukisha, wanamuingiza kwa kisima chako.
Aha.
Kisima chako inakauka.
E.
Unaingia kwa kisima, unafika kwa kisima lakini unatoka kwa buti.
Aha.
Unafika kwa maofisi makubwa lakini unatoka bila.
E.
Unaingia kwa watu wakubwa sana lakini tunatoka bila.
Aha. E.
Tunaingia kwa mabiashara makubwa lakini tunaonekana tunafanya kazi lakini hakuna faida tunapata.
Aha. E. Aha.
Tunaingia kwa ndoa zinaonekana zikiwa sawa lakini huko ndani kumejaa kilio na machozi.
Aha.
Nimekataa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio maneno inafanyagwa na watu.
E.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu alimwambia Yesu, wanakujaga wanashika watu wao. Mimi sina mtu wa kunisukuma mbele kwa malaika. Sina uwezo wa kufika mbele yao. Wale wanafika mbele wanabarikiwa, wanainuliwa. Viwete wanatembea nikiangalia miaka 38. Viziwi naangalia wakisikia miaka 38.
Aha. E.
Yaani alikuwa na ushuhuda wa watu wale wengine na ndani yake hakuna ushuhuda.
Aha. E.
Alikuwa na testimony ya watu lakini yeye hakuna testimony.
Aha.
Hiyo hali nimeikataa kwa maisha yako, ya kwamba uwe na ushuhuda wa watu na ndani yako hakuna ushuhuda.
E. Amen. Oh yes. Aha.
Nimekataa hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusemage wamebarikiwa, tusemage wamebarikiwa, wameinuliwa, lakini sisi tunagojea pale miaka nenda miaka rudi.
Aha.
Na Jehova asikie kilio cha watu wa Mungu siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Jehova asikie kilio cha mtu aliye kwa hii kanisa. Kile kinafanyaga usifike pale, wanafika mbele yako. Mungu afanye kitu, kwa sababu Yesu alikuja siku ile na ikawa ni siku ya ule mtu kukombolewa na kupona.
Aha.
Yaani hata hakuingia kwa kisima.
E.
Nasema katika jina la Yesu, hiyo miaka umeng'ang'ana imetosha.
Amen. E.
Hiyo miaka umegojea hapo imetosha.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo miaka wamekuongea washa itoshe. Hiyo miaka umedharauliwa washa itoshe.
E. E.
Washa hiyo miaka ya kukejeliwa itoshe.
Amen.
Washa hiyo miaka ya kupigwa itoshe. Bwana Yesu apewe sifa.
E. Amen.
Mungu asimame siku ya leo aweze kuleta kisima chako na kisiingiwe na mtu yeyote.
Oh yes. Aha. Amen.
Mungu Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ule hakukutana na malaika, alikutana na Yesu.
Aha. Amen.
Na tunakwambiaga Yesu ni Simba wa Yuda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kama malaika.
Aha.
Malaika alikuwa anatuma mmoja tu, Nahashoni anaingia kwa maji.
E. Aha.
Nahashoni akiingia kwa maji hivi, maji inatumbuliwa, watu wanapona.
E. Aha.
Mtu mmoja anapona kwa mwaka.
E.
Lakini wakati Yesu amekuja akakuta mtu aliye na miaka 38.
Aha.
Najua ya kwamba uko kwenye meli ya kiroho, unatazama miaka yako ile umepoteza.
E. E.
Umeangalia ile hali umepitia miaka mingi sana.
Aha.
Umeangalia nyumba yenu vile mmeteseka.
E.
Umeangalia nyumba yenu vile mnatengwa.
Aha.
Unaangalia vile nyumba yenu mmefungwa.
E.
Yaani miaka mingi sana, lakini Mungu anaongea mambo mazuri kwa maisha yenu, lakini hamjawahi ona.
Aha. E. Aha.
Nasema katika jina la Yesu, leo tunatumia upako wa Yesu Kristo tuweze kuingia kulisho kwetu, tuweze kupokea kilicho kwetu.
Oh yes. Oh. Oh yes. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Malaika anaweza shindwa, malaika anaweza kamata kama wakati wa Danieli, lakini hawawezi wakakamata upako wa Yesu, hawawezi wakafunga Yesu.
E. Ah. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuja kukuambia hivi, hicho kimekusimamisha miaka mingi, Mungu afanye kitu siku ya leo.
Oh yes. E. Ah.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu tu afanye kitu kwa maisha yako hivi, ya kwamba miaka mingi,
Aha. E.
miaka mingi sana.
Aha.
Niliangalia siku moja watu tulio tunasoma na wao, tulikuwa tunasoma na wao saa hii.
Nikamwangalia mmoja, tukakutana juzi, anaishi kule nyumbani, lakini ukimwangalia anaweza kuambiwa ni baba yangu, na sisi mtu ni age mate, kwa sababu kuna kitu kilifunga anga yake. Aishiki pale kwa kudharauliwa, aishiki pale kwa mateso. Nikakutana mwingine tulikuwa tunasoma naye lower class, akiwa ameparalyze, akiwa mama mzee, aliparalyze badi moja. Ukimwangalia ni mama mzee sana, kwa sababu amegojea Mungu pale, kumekosekana njia yoyote. Amepigwa, amefinyiliwa, ameshekelewa, amekorogewa na hizo madhabahu, hawezi hata toka hata kwa nyumbani. Lakini sasa watu hawajakubali kuingia kwa injili ya Yesu Kristo, kwa sababu kile kilishindikana kwa malaika, Yesu anaweza.
Hey. Aha.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Iliwezekana wakati Yesu alikuja kwa mtu akamwambia hivi, chukua godoro lako na uweze kuenda, kwa sababu leo umepokea uponyaji wako.
Aha. Amen. Amen.
Ghafla bin yule mtu akasimama.
Hey. Aha.
Wakati alisimama hivi, akasikia miguu yake iko sawa sawa, akaanza safari ya kwenda.
Hey. Aha.
Akaenda akaambia watu, nimekutana na mtu kwa kisima, sikukutana na malaika, nimekutana na mtu aliyeniambia nipone, na hivyo mnaniona ni mtu nilikutana naye kwa kisima.
Amen. Hey. Aha. Hey. Aha. Hey. Aha.
Nasema siku ya leo ukutane na Yesu, ukutane tu na Yesu, ukutane na Yesu kwa maisha yako, kutana na Yesu.
Amen. Hey. Yes. Aha. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukutane na Yesu kwa maisha yako.
Eh.
Nakwambia ukikutana na yeye hivi, lazima mambo yaanze kubadilika.
Aha. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati hatukuwa tunajua tuliteseka. Wakati ambao hatukuwa tunajua tulikejeliwa sana.
Aha. Eh.
Wakati ambapo hatukuwa tunajua tulipitia kwa aibu na mateso.
Aha. Eh.
Na mimi nimekuja kukuambia wewe unasikia ujumbe hapa, na nikwambia siku ya leo ya kwamba kwenu watu hawapataki watoto, kwenu watu hawaolewi, kwenu watu hawaendeleagi. Hata upate milioni ngapi utakuja kufilisika. Hata ubarikiwe namna gani utakuja kuisha na huyo takataka.
Aha.
Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Hao walikuwa wananipatia story jana ya mtu alikuwa counselor 1989 huku. Sijui ni counselor 1989 na saa hii ati ni watchman. Kuna mambo washeni waambie hivi, watu wasipoangalia sana, muombe Mungu sana.
Mhm.
Muombe Mungu. Washeni waambie, na ndio nawaambiaga ni vizuri sana kubarikiwa, lakini ukumbuke Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo inafanywa na watu ukiwa umelala.
Aha. Eh.
Kuna mambo inafanywa na watu wakati wewe umerelax, wakati wewe hauombi.
Aha. Eh.
Kuna mtu anakimbia mahali, kuna mtu anainua ibada za kishetani kule, kuna mtu anatoa sacrifices za mbuzi zinamwagwa damu, na damu inaambiwa tumekuita jina la Muthoni, ya kwamba tumekuitia demoni fulani kwa maisha yako itakuwa inanyonya baraka zako.
Aha. Eh. Eh. Aha. Eh. Eh. Aha.
Ukikuja kupata kitu kinazima hiyo kitu kiishe.
Aha.
Ukikuja kubarikiwa kwa biashara kidogo, lazima hiyo biashara ikuja iwe mkavu na ishe.
Eh.
Kuna research inafanyaga sana ya kiroho. Na angalia, naona hivi kuna watu walienda sana lakini wakamalizia na aibu kubwa sana.
Aha.
Kwa sababu zamani watu hawakujua madhabahu za shetani.
Eh.
Watu hawakujua vizuri Yesu.
Aha.
Watu hawakutambua Yesu anaweza bariki.
Eh.
Hawakutambua Yesu anaweza kukomboa.
Aha.
Hawakutambua ya kwamba kuna madhabahu ya damu ya Yesu Kristo inaweza kuvunja madhabahu za kifamilia.
Oh yes. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kawaida kuwa counselor tena ukuje uajiriwe na watu kuwa watchman.
Eh.
Si